Maeneo ya Mbezi Makabe maarufu kama kwa Mzungu. Tulipata tukio la kuhuzunisha eneo lile ambalo yule binti aliamua kufanya kitendo cha kikatili cha kumwaga mafuta ya petroli kwenye nyumba, lakini kufunga nyumba na baadaye kuwasha moto ambao ulisababisha kifo cha yule kijana wa kiume. Mtuhumiwa yule anashikiliwa na kusema kweli anatuhumiwa kufanya makosa ya mauaji. Lile ni kosa la mauaji. Sisi jeshi la polisi tunaona vigezo vya kumfanya yeye atuhumiwe kufanya kosa la mauaji vinatimia. Kitendo cha kutafuta petroli ni preparations, ni maandalizi ya kuua. Lakini kama haitoshi, kitendo cha kumfungia kwamba nikimwagia petroli asitoke ni kigezo cha pili ambalo jeshi la polisi tunaamini kwamba alikuwa na nia ya kufanya makosa yale ya mauaji. Lakini kitendo cha kutafuta sasa moto, kumfungia haitoshi, kutafuta moto wa kuwasha huku ukiwa umemfungia ili asitoke, tunaona ni kigezo cha tatu ambacho tunakiona ni muhimu kuweza kuishawishi ofisi ya mashtaka itutolee mashtaka dhidi ya mtuhumiwa huyu. Kwa hiyo kitendo kile hakikubaliki, ni kinyume na sheria, na tunaona kwamba anastahili kufikishwa mbele ya mahakama za kisheria ili ajibu tuhuma zake. Lakini kwa upande mwingine, masuala kama yale yanahitaji vyombo mbalimbali vishiriki katika kuhakikisha kwamba tunazuia matukio ya namna hiyo. Jeshi la polisi peke yake haliwezi kuzuia matukio ya namna ile. Watu waliosoma sayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu na adhabu zake, yani criminology and penology, unajua kabisa baadhi ya makosa huwezi kuyazuia kwa kutumia SMG au Rocket Ranger au use gun au AK47. Makosa yale ni moral behavior, ni makosa ambayo yako ndani ya mioyo ambayo huwezi kuyacontrol kwa silaha. Ila taasisi za kidini zina fursa nzuri ya kuweza kuzuia baadhi ya vitendo hivyo. Watu wanapokuwa kwenye migogoro wakafanyiwa ushauri, counseling. Taasisi za kidini zinaweza zikachangia kufanya baadhi ya makosa yakapungua au yakazuilika. Lakini Wizara ya Elimu, malezi katika familia, kupunguza ukali wa fikra unapokumbwa na jambo, na jambo likitokea uwashirikishe wenzako. Kwa hiyo ni swala ambalo bado tunafikiri taasisi mbalimbali na jamii kwa ujumla lina nafasi ya kuweza kufanya yasitokee.